Na kwa uchambuzi wa taarifa hizi hasa kutoka Mashariki ya Kati, tunajiunga naye hapa Ibrahim Rahby kwa uchambuzi wa kina. Ibrahim, Mashariki ya Kati hali tunaendelea kuiona kama hivyo ilivyo, matamko kila kukicha, lakini haya ambayo yamezungumzwa na msemaji wa mambo ya nje wa Iran pale Tehran, kwamba wao wataendelea na vita mpaka pale maadui wao watakaposalimu amri. Hii inaleta maana gani hasa?
Nadhani wamesimamia walichoanza nacho. Ismail Baghaei anachokizungumza ni kile ambacho wanakizungumza mara nyingi kuwa hatukuanzisha vita wala hatukuanzisha uchokozi, ila tunajibu kila tunacholetewa sisi huku. Wao wanasema utapotushambulia na sisi tutakushambulia, manake ukiacha tutaacha. Kwa hiyo wamebaki kusimamia pale pale. Unajua ukweli kuwa kuna mambo yamevurugika na waliowavuruga bado wanataka kulazimisha waonekane kuwa ni mashujaa au wanatulazimisha tuamini kuwa walikuwa sahihi kufanya kila wanachokifanya. Jana Israel na Amerika wameenda kupiga daraja, kushambulia daraja. Ukirudi kwenye mkataba wa Geneva, huu ni uhalifu wa kivita. Huu ndio uhalifu wa kivita. Kuna uhalifu wa kibinadamu, huu ni uhalifu wa kivita unapogusa miundombinu ya kiraia. Wakati wanaanzisha kile kitu kinaitwa Epic Fury, Operation Epic Fury, haya ndio yalikuwa malengo.
Rahby, Iran hajagusa miundombinu yoyote katika mataifa ambayo yeye amerusha makombora.
Amegusa baada ya, yani anawaambia utachokigusa kwangu nitagusa kwako. Kama hivi wamegusa wao daraja, naye atajibu. Sasa unajua, ukirudi kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa kifungu cha 51 kinampa uhalali Iran kujibu. Yani pale wewe unapofanyiwa, ukirudi kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa kifungu cha 51 kinakuruhusu kujibu. Kwa hiyo kama mnataka Irani asifanye hivyo, anzeni nyinyi kuto kufanya. Sasa kushambulia miundombinu ya kiraia, kwa sababu madaraja yamepigwa, shule zimepigwa, watoto wameuliwa, hospitali zimeshambuliwa, na Irani kajiepusha. Upande wa pili hajapiga hospitali, hajapiga shule, lakini kwake wamepiga. Sijui umeona? Lakini hawa wanaoyafanya huu uhalifu eti wanataka tuwasifu kuwa wao ni mashujaa. Lakini tukirudi kwenye sheria ambazo tumejiwekea, unajua dunia ilijengwa kwenye utaratibu na sheria ambazo ziliwekwa. Sasa tuishi wapi? Kwenye utashi wa watu wanavyoona kuwa hili ni sahihi tufanye kwa mtu fulani au hili tusilifanye kwa mtu fulani? No, ukitaka uhalisia wa haya mambo ni dunia kuacha unafiki. Tuweke unafiki pembeni na turudi kwenye utaratibu, kwa sababu hizi sheria tulijiwekea sisi. Sasa kwa nini tunacheza nje ya sheria halafu tuwatetee wale wanaocheza nje ya hizi sheria na utaratibu ambao tumejiwekea?
Unachokimaanisha Rahby ni kwamba hizi sheria na wale ambao wameziweka, mkono wao wa kisheria hauwezi kuwafikia Marekani na Israel.
Si tu kuwa hauwezi kuwafikia Marekani na Israel, kuwa unajua kuna kitu kimoja ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa, kuwa kuna kundi kubwa linalazimishwa lifate sheria, kuna kundi halitakiwi kufata sheria katika sheria zile zile ambazo tunaaminishana. Mfano utakwambia mpaka kwenye huu mzozo tulipofika, shida kubwa ilikuwa ni Irani kumiliki nyuklia. Nadhani shida ilikuwa ni kubwa. Sasa turudi kwenye sheria zinasemaje? Ukirudi kwenye mkataba wa NPT na mkataba wa IAEA, Irani anayo haki ya kuwa na nyuklia kama nchi zingine, ambapo itamruhusu urutubishaji wake ufike 3.65 kama Australia, Canada, wote wanayo. Irani ni mwanachama wa NPT, Iran ni mwanachama wa IAEA. The problem huwa nikisema ukweli watu wanadhani kama mimi namtetea Iran. Mimi natetea sheria iliyopo duniani. Sawa. Mkataba huo unaruhusu nchi zote duniani kuwa na haki ya matumizi ya nyuklia.
Rahby, ukiitetea Iran kuna tatizo?
Nashangaa kuna watu wenye hisia zao wanaweza wakaleta kuwa kama kuna tatizo, lakini mimi nazungumza sheria, sizungumzii kuhusu Irani, sizungumzii kuhusu, nazungumza kila yoyote anayevunja sheria, naelezea utaratibu wa sheria ya dunia tulivyo.
Pale ambapo Marekani atakuwa anafanya kwa usahihi akiwa tayari ameungana na Israel, utashindwa kuitetea?
Nitatetea popote pale na always ninatetea kile ninaamini kuwa ni haki na sheria. Ndio ninachokiamini. Sasa nakusudia kuzungumza kuwa haya yalipotufikisha ni kwa sababu kuna watu walidhani haya hayawahusu au kuna watu walipindisha sheria kusudi. Kwa sababu mfano tuchukue nchi za EU zilisapoti haya kutokea.
Waliofanya snapback kwa Irani walikuwa ni Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kurejesha vikwazo. Lakini hawa hawa walikuwa mashahidi wa JCPOA ya 2015 ya Barack Obama. Wakati Donald Trump mwaka 2018 anaamua kuitoa Marekani kwenye mkataba, alitoa sababu. Mpaka leo hajawahi kutoa ushahidi wa kile alichokisema kuwa Irani inakiuka makubaliano. Leta ushahidi. Upande wa pili, EU ambao walipaswa sasa, ambao kwa sababu walikuwa ni mashahidi wa yale makubaliano, wao walipaswa mwambie Marekani kuwa tuletee ushahidi wa ukiukwaji wa huyu. Lakini zilibaki shutuma. Irani anayeshutumiwa kukiuka makubaliano ni mwanachama wa NPT, anakaguliwa na NPT. Irani anayeshutumiwa kukiuka ni mwanachama wa IAEA, ambayo IAEA haijathibitisha hayo, ambayo yani mwalimu anayemfundisha mtoto na kumfanyia mtihani hajathibitisha amefaulu hajafaulu, ila mzazi ndio anatoa majibu kwa huyu mtoto. Yani NPT, IAEA wao ndio wakaguzi wa Iran, hawajathibitisha hayo yanayoshutumiwa upande wa pili. Lakini ajabu sasa, ambaye yuko kwenye hili anayolichochea ni Israel, ambaye sio mwanachama wa NPT wala sio IAEA, hakaguliwi, hawajibiki kwa lolote. Halafu hili kundi lote linamsapoti huyu ambaye anaishi kwenye sheria na utaratibu ambao umewekwa na dunia, ana makosa na kafata kila kitu kilichotakiwa, ila huyu ambaye hayupo kabisa kwenye utaratibu na sheria yuko sahihi. Ndio nasema kila siku hii double standard ya dunia haiwezi kuja kuiweka dunia kuwa salama, kwa sababu watu wanaona na wanajua kuwa hiki kinachofanyika sio sahihi. Sasa umesoma taarifa wewe hapo ya nchi 40 ambazo zimekaa kule kwa kujadili kuhusu Hormuz. Huu ni unafiki mwingine. Hawa ndio waliosababisha haya yatokee, kwa sababu wakati Irani yuko kwenye meza anajadili, wao walikuwa wakichochea Irani apigwe. Na wao kati ya hizo nchi E3, Ujerumani alisema kuwa Irani serikali dhaifu na inatakiwa iondoke madarakani. Zilikuwa kauli zao. Leo wanapokuja kuzungumza kusema kuwa tumalize matatizo yetu kidiplomasia, walikuwa wapi wakati mambo hayajaharibika?
Unaona Iran hawezi kabisa kumaliza mzozo huu kidiplomasia?
Anaweza, lakini anamwamini nani? Umeshafahamu kuwa unajua kuna kile kitu Alkis, ushaumizwa mara nyingi katika imani ile ile, utamwamini nani? Kwani Irani hajakaa kwenye meza? Mara ngapi amekaa? Mara hizi vita zote mbili ameshambuliwa akiwa wapi? Akiwa kwenye mazungumzo. Mara ya kwanza akashambuliwa akiwa kwenye mazungumzo. Yaani unaitisha mazungumzo kwenye meza, umeficha mapanga nyuma. Halafu unaitisha amani. Wakati Amerika na Israeli kwenye mazungumzo ya kwanza, Marekani amekaa kwenye meza na Irani, Trump anatoa majibu na Marekani yake wanasema tuko kwenye mazungumzo mazuri sana, tunaelekea kuzuri. Kumbe Marekani anafanya mipango na Israeli kuishambulia Iran. Halafu wakati Israeli inafanya mashambulizi, Marekani anakuja anathibitisha kuwa tulikuwa wote. Wanarudi kwenye mazungumzo ya pili baada ya Irani kukataa sana. Hizi nchi za Europe wakaishinikiza, ndio wakarudisha snapback, wakaishinikiza Iran, Iran ikasema it's okay, tutazungumza. Wakarudi kwenye meza. Halafu walivyorudi kwenye meza, hawa wote waliomshinikiza kurudi kwenye meza wakarudi tena upande wa pili kuchochea huyu lazima tumpige. Wamempiga tena. Sasa wanamlazimisha kukaa kwenye meza, sio lazima. Mlishakuja na operation. This was epic fury, ni operation, sio meza. Kwa nini sasa iwe lazima kukaa kwenye meza?
Sasa kama sio lazima kukaa kwenye meza kutoka upande wa Iran na tayari wameipinga pia kauli ya Donald Trump kwamba jeshi lao limeshaonyesha udhaifu. Unaona Iran ataendelea kupigana na mataifa haya kwa sababu anapigana na Marekani na Israel, lakini kuna kundi kubwa huko nyuma. Ataendelea kufanya hivi kwa muda gani hasa?
Nadhani wao wanafahamu wanataka kupeleka mpaka wapi, kwa sababu ukimsikiliza mmoja wa maafisa wao aliyeuawa Ali Larijani kabla ya vita alisema kuwa huenda tukapigana vita ya mwisho. Walikuwa wanakusudia kuwa tutapigana vita ambayo adui hatotaka tena kupigana na sisi hapo mbeleni. Katika kitu ambacho mara nyingi wanakirudia wanasema tulifanya mistake in 12 days war. Tulikuwa wepesi kukaa kwenye meza wakati mechi ilikuwa imeshakuja upande wetu. Wakakaa kwenye meza. Kwa hiyo wakaona kukaa kwenye meza, yani imekuwa ni hivi kuwa, yani wewe uje uanzishe uchokozi kwangu. Ukishaona umezidiwa unakimbilia kwenye meza. Halafu unarudi ujipange tena uje uanze kunishambulia. No. Hakuna ustaarabu wa hivyo. Sasa hili la Irani, watu hatushabiki vita. Vita inaleta madhara makubwa.
Kabisa.
Lakini kuna wakati wanasema uhuru ni kafara. Kama unataka uhuru kamili, historia ya uhuru na duniani na nchi nyingi dunia umeondoka na watu na damu na kila kitu. Huo ni uhuru ambao unaweza ukaja ukakupa Pumziko la jumla, yani kuwa mtakuja muondokane na hili kwa jumla. Sasa Irani kwa sasa wapo kwenye kutafuta hicho. Ndio maana walivyoleta utaratibu mpya wa Hormuz, wanasema kuwa mazoea ya miaka 47 yamepita, sasa tunaleta utaratibu mpya. Wakati Donald Trump anapodai kuwa jeshi lao hili limemalizika, wao wanatupa majibu tofauti. Kama hawana jeshi, kwa nini Hormuz imefungwa? Nani kafunga Hormuz? Manake tunaambiwa kuwa hawana navy, hawana jeshi la majini, sijui hawana jeshi la anga, hawana kila kitu, hawana. Sasa kama hawana kila kitu, tuonyesheni basi zile progress zenu ambazo katika mwezi mmoja mmepiga hatua gani? Kwa sababu katika kipindi hiki cha mwezi mmoja wakati wa vita ya Iraki, tayari Saddam Hussein alikuwa akajificha. Na tayari vikosi vya Marekani na washirika vyote vipo viunga vyote vya Iraq. Sasa watuambie hivi sasa wako wapi ili waweze kulimaliza hili? No, Irani wanayo haki ya kujitetea. Hii ni haki ya kujitetea. Mfano, hivi unaweza ukafanya nini? Shambulizi linaenda kupiga kwenye daraja. Yaani unapiga daraja halafu unajisifu kwa nchi kubwa, uhalifu wa kivita kwa mujibu wa mkataba. Halafu unasimama kujisifu kuwa tumepiga madaraja. Halafu Donald Trump anaposti kwenye mtandao wake kuwa yani ni sifa kwa nchi kubwa kama Marekani kuharibu miundombinu ya nchi. Hii sifa ya aje hii?
Ya nchi nyingine.
Ya nchi nyingine. Yani unajua hata ile nadharia ya kusema Marekani alikuwa anaenda kuwaokoa raia wa Irani, huwezi wafanyie interview raia wa Irani waulize huyu anakuja kuwaokoa.
Hapo napo kuna jambo la kulifahamu kwa kina. Raia wa Iran wale ambao walikuwa wakitetewa na mataifa haya mwanzo kabisa, kama ulivyogusa kwamba Donald Trump alikuwa akisema kwamba vita hivi ni kwa faida ya raia wa Iran.
Ya raia
Sasa raia wa Iran wako moja kwa moja na taifa lao.
Hivi kama unatuulia watoto wetu wa shule 170 katika shambulizi la kwanza, unatubomolea hospitali zetu, unatupigia viwanda vyetu vya madawa, wewe una ugomvi na nani? Serikali au sisi? Kwa sababu kinachoguswa hivi sasa sio mali ya serikali, ni mali ya raia wa Iran. Hao raia wa Iran wana akili gani ya kukusapoti wewe? Kwa sababu wewe ulichokizungumza ni tofauti na kile ulichokuja kukifanya. Ulikuwa unakwenda kuwaokoa kwenye ukandamizaji, lakini sasa unawaua. Watoto wa shule walikuwa na kosa gani? Na hakuna uwajibikaji wowote ndani ya Marekani uliotokea. Yaani uthibitisho unathibitisha kuwa makombora yaliyorushwa yalitoka kwenye meli ukitumia makombora ya Tomahawk. Tomahawk ni makombora alionayo Marekani, hata Israeli hana. Watoto 175 na walimu wao wameuawa, hakuna uwajibikaji. Halafu leo uwaambie wale watu nakuja kuwakomboa, wanakuelewa? Hakuna mtu atakuelewa kwa hili.
Rahbi, ni kwa faida ya watazamaji, kwa mara nyingine tena, hakuna sheria ambayo inaweza kumgusa Marekani kwa haya ambayo anayafanya.
Sheria ipo inafanya kazi, ila kwa wengine haifanyi kazi kwa Marekani na wengine. Ndio unaposema, nilishazungumza mara nyingi kuwa dunia tulivyoitengeneza hii dunia tukaiwekea utaratibu mpya, ilitengenezwa ikawekewa sheria feki, kila kitu feki. Kwa hiyo tuishi kwenye huu fake.
Kwa nini
Yani kwa sababu
kabla ya kuishi kwenye ufake, Rahby, kwa nini sheria hii mkono wake haumfikii Marekani?
Kwa sababu muundo mzima ni hauko sawa. Mwanzo tuanze kwa nini wameingia Iran? Utaratibu wa Irani haikuwa uwajibikaji wa Marekani. Marekani si UN, tunayo UN yenye utaratibu. Nchi fulani imekiuka kitu fulani, mtu anawasilisha kwenye Baraza la Usalama. Nchi fulani imekiuka kitu fulani, mjadala unakaa wa wote, wanajadili kuwa inawezekana ni kweli, inaundwa tume, nendeni mkachunguze hili, lina uwezekano wote. Wanakwenda, wanakuja na majibu, ni kweli hii nchi imefanya kitu fulani. Uamuzi unachukuliwa na UN, sio nchi yoyote. UN ndio itatoa uwajibikaji kama hii nchi sasa inatakiwa tuivamie au tuwapige vikwazo fulani au tufanye nini. Sio nchi, ni baraza linafanya kazi. Uhalali wa vita ya Amerika na Israeli haupo kisheria, yani haupo huo uhalali. Sasa angalia, wamekiuka sheria, wale walio nyuma wakasapoti. Unajua iko hivi, muda unaruhusu kidogo.
Katika hilo,
Nataka nikupe mifano mitatu.
Katika hilo,
Katika hili nataka nikupe mifano mitatu tofauti.
Mmoja.
Nakupa mmoja. Nakupa mmoja kuwa Marekani walimzuia rais wa mamlaka ya Palestina kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa ndani ya New York. Hakuwa na mamlaka hayo. Hii ni UN, sio Amerika. Huyu anakuja kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa, haikuhusu wewe.
Hata kama kuwa ofisi zake ziko hapa, hizi ni diplomatic, hazihusiani na wewe, lakini nchi duniani zikasapoti Kwa hilo.
kwa hilo. Kwa mfano huo, Gianni Infantino ametoa taarifa na kusema kwamba Iran atashiriki mechi zake za kombe la dunia ndani ya Amerika, tena akitaja kuwa hakutokuwa na mabadiliko yoyote
ndani ya Amerika, kabisa ya muundo.
Unadhani Iran atashiriki?
Irani wako wazi, wanasema popote watapopangiwa watakwenda kucheza.
Okay.
Sasa hii ni moja ya kitu ambacho ninachokuonyesha kuwa kuna ukiukwaji ambao unasapotiwa na dunia. Yaani haya matatizo tunayatengeneza. Wakati Marekani anapokiuka, tutakiwa tumwambie kuwa kwa nini umzuie rais wa mamlaka ambao sio mamlaka yako hiyo? Haiwezekani hii. Lakini unaona kuwa walio nyuma ya Marekani, kwa sababu aliyeguswa sio ndugu yao, wanasapoti.
Rahbi, kwa kumalizia, nchi hizi 40 wameanza kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuangazia zaidi mlango bahari wa Hormuz. Itawezekana?
Narudi pale pale tu kuwa Irani sio wajinga kiasi hicho kujua. Ukichukua grupu zima la zile nchi 40 wote ni maadui zake. Nyinyi mlisapoti hili, kunyweni tu. Uingereza na washirika wake hao, mfano humu kuna Ufaransa, kuna nani, EU kabla ya wiki mbili waliteua IRGC kuwa kundi la kigaidi. IRGC ndio walinzi wa Hormuz. Kwa hiyo kwanza warudi Brussels wakaketi, halafu watengue kauli yao, kwa sababu anayelinda ule mfereji ni IRGC. Hakuna chochote. Mkitaka ingieni vitani, mufungue mfereji. Waache unafiki, kwa sababu waliendekeza unafiki kuanzia mwanzo, matokeo yake tumekuja kuyapata haya. Sasa tunapokuja kuclear makosa mbele, hali ya kuwa kuna makosa ya mwanzo, hatuwezi kutatua matatizo. Matatizo nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, tuanzie mwanzo.
Rahbi, tunakushukuru sana.
Asante.
Hii safari bado ipo. Hii safari bado ipo.
Wametuambia wiki tatu mpaka wiki mbili mpaka wiki tatu. Sasa hivi ilichobaki ni vita ya uharibifu. Huyu anaharibu, anaharibu. Unajua kuna kitu kimoja nitamalizia. Ikiwa Irani watapiga daraja la King Fahd ambalo linaunganisha kati ya Saudi Arabia na Bahrain, maana yake wanaenda kuikata Bahrain inabaki kuwa kisiwa, na urahisi wa ile nchi kudondoka, kwa sababu upinzani wa ndani ya Bahrain una nguvu, na always Bahrain inalindwa na Saudi Arabia kwa kupitia daraja. Sasa Irani wakiamua na wao kufanya kalichokifanya Marekani na Israeli, watakata lile daraja la King Fahd ambalo lina kilomita 25 kati ya Saudi Arabia na Bahrain, na matokeo yake kuwa ile nchi itapinduliwa, inaama inakuwa Lebanon.
Kuna mengi ya kuzungumza katika hili lakini muda pia hauturuhusu. Lakini Mashariki ya Kati ina vunjwa vunjwa sana.
Kuna wakati tunamaliza vita ya Hezbollah na Israeli mwaka juzi, Netanyahu alisema kuwa tunaenda kuichora upya Mashariki ya Kati, kama unakumbuka. Baada ya kauli yake ikafuatia Syria, Bashar al-Assad akaondolewa. Sasa hiyo ilikuwa ni plani ya kuichora upya Mashariki ya Kati. Katika plani mwendelezo part 2 ilikuwa ni kuiondoa Iran ili wachore vizuri, lakini sasa matokeo yake kuwa imekuwa kinyume, inachorwa upya kutokea Iran. Yaani sasa Iran na wao wanaichora Mashariki ya Kati katika njia nyingine,
Namna ambavyo wanaiona wao,
namna wanavyoona, wakati wao wazo lilikuwa lilitokea Tel Aviv linatekelezwa Tehran.
Lakini Urusi ameanza kutoa kauli zake, Vladimir Putin naye anaona huu mzozo umalizwe tena, sio kwa kipindi kifupi, lakini mzozo huu umalizwe kwa muda mrefu zaidi. Urusi atafanikiwa ikiwa Pakistan pamoja na Uturuki na baadhi ya mataifa wameona kuwa.
Unadhani anazungumza ukweli? Nitakupa mfano mmoja tu. Kwa wiki tatu Marekani imetumia dola bilioni 32 dola imepoteza. Katika wiki tatu Urusi imeingiza 16 billion kupitia huu mzozo. Urusi anasema ukweli?
Shukran sana Ibrahim Rahbi.
Shukran sana.
Hii faida ni kubwa sana.
Inatosha.
Tumezungumza mengi tukiangazia siasa za Mashariki ya Kati na mzozo ambao unaendelea kati ya Iran, huku upande mwingine akiwa ni Marekani pamoja na Israel. Tumekuwa naye hapa mchambuzi wa masuala ya kisiasa, siasa za mataifa, siasa za Mashariki ya Kati, Ibrahim Rahbi. Hii ni ngwe ya kwanza ya habari.